Hello good people. Leo tumetembea hapa kwa ofisi za watoto. This is a sub-county Children of Services, Meru South. Yes sir, now we can start, eh? And then tutatembea huko ndio waone ofisi. So you can come there. Karibu sana Bwana Moses.
Yes, asante sana Bwana MC. Karibuni sana pia tena kwa hapa Children's Services. Hii ni Children's Services Meru South Sub County. Kwa sasa tunaiita Chuka North and Chuka South Sub Counties. So karibuni na nyinyi mkuje muone vile ambavyo tunapambana na kutetea rights za watoto hii Tharaka Nithi County.
Kabisa.
Yes.
So habari ndio hiyo watu wangu, tunatembea kwa hizi ofisi za watoto hapa. Watu wengi hutembea hapa sana, ni wanaume kwa wanawake, na pia wakati mwingine watoto. So
Yes, kazi ndio inaendelea kidogo kidogo. This is my team. Yes, wanajaribu kuweka documents, okay. So we have documents to go to court. We have cases, that is the CRS case record sheets. So we try now and organize them on how we do the summons, on how we get now to have meetings here in office, mainly to discuss on what is in the best interests ya huyu mtoto. So in any case, if there is a, maybe let me put it as a rumor, ya kwamba ofisi ya watoto ukienda kule ni kukandamizwa, ni kuumizwa, let them understand we are here basically for the child. Si mama, si baba. We make sure that huyu mtoto anapata his or her rightful needs. Na pia wazazi wote wale wawili wameweza kuchangia sawia kulingana na sheria.
So I would like you to explain to our viewers ofisi ya watoto huwa inafanya nini ama iko hapa kwa sababu gani?
Yes. Ofisi ya watoto iko hapa kwa sababu ya vitu mingi sana. I cannot just give it in a short manner, but mainly it's about the needs of a child or the best interests of this child. So we are here to protect the rights of a child. That is our core mandate. Kuensure huyu mtoto ameweza kusaidika. In any case, if it's a vulnerable child, we have a program, a cash transfer program inaitwa Orphans and Vulnerable Children. Ni sawia na ile ya wazee. Each and every end of the month, the people who were selected wanaweza kupata kitu kidogo yao, that is around 2000 shillings ya kuweza kuwa sustain kwa maisha yao, daily needs that they go through. So we handle orphans, we handle vulnerable children, we handle any cases to do with a child. That's our main core mandate of being here.
All right.
Yes.
Now you can introduce our team as we proceed to your office.
Oh yes. So I have one here is an officer of mine, anaweza salimia watu wa mtandao na aseme jina lake.
Hi, I'm Charity Gabiki, attachee from KMTC Imenti. I'm here in Children Office, Meru South, doing my field attachment for 3 months. Yeah.
Wow. Let's go to the colleague.
Hello, my name is Liz Andre. I'm also an attaché here from the University of Chuka. I'm also here to learn more about the community, learn how to improve the well-being of the children in the community and ensure that all the children in the community are well handled and are taken care of.
All right. As you can proceed to your office.
So, yes, I have also one of my assistants here. Currently I'm in session with one of our clients. She can say hi.
Say hi.
Hi, I'm Rispa Karimi Mbai, working under Mr. Moses at Children's Service Meru South Sub-County.
Thank you.
Alafu sasa yangu.
Present your office.
Karibuni hapa sasa ndio the agreements that we make, we call the joint parental agreements. Hapa sasa ndio tutakuwa tunazisign and we ensure that we now follow up with what we agree, because our main aim si ati kufunga mtu ama kuumiza mtu, ni kuensure kile ambacho tunafanya we get to an understanding both ends, ya kwamba huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, and we have it down so that now if one party goes now wrong, we understand now see issues to do with mtoto ama to do with their, there are some issues to do with the marital affairs.
Yes.
Huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi. But when they come here and we make them understand it's not about them, it's about this child or these children. If one now party goes astray from what we had agreed, then now the consequences now are begotten. Yeah.
So tunirudi kwa lugha yetu ya Kiswahili. Mimi nitaongea kwa Kiswahili kidogo ndio kila mtu aelewe vile tunaendelea hapa.
Yes.
Ningeomba utuelezee ni kesi gani kwa wingi huja hapa kwa ofisi yako.
Kesi ile ambayo inakuja kwa wingi kabisa ni child negligence. Ile ni ile ambayo utapata baba amekataa maybe kusomesha mtoto ama mama aliweza kuacha kama amefungia mtoto kwa nyumba kama ni siku 2, akaenda, they call it sherehe, eh? Kuenda sherehe ama kuenda pilka pilka zake. Anasahau ya kwamba huyu mtoto anahitaji an adult kwa kukua karibu na yeye, kwa kumchunga mahitaji yake. So those are the kind of the cases ambazo tuna handle pande hii. Most of them are on the negligence and there is some cropping bit ile ambaye ya kutupa watoto, that is a child abandonment, eh? But hizo haziko kwa wingi. Yeah, ile iko kwa wingi kwa sasa ni custody issues na issues to do with negligence. Yes.
So mtu akiletwa hapa napeleka kotini ama mnazungumza?
I would like to inform the public, eh? Immediately you get our summon, kwa sababu huwa tunatuma barua zetu, maybe through chief, maybe through police, maybe through the area managers. The main intent of these letters si ya kwamba sasa ujifiche ati serikali imekuja kukutafuta, no. Our main intention ni wewe kama mzazi, what role are you playing in the life of your child? So if you're able now to come to us and we get to that mediation part, of which is still one of the causes that we are following up with court, the alternative justice system, that is the mediation part. Tunaweza kukaa chini tuongee, tuelewane, kama shida lako ni hili, wewe ni, they call themselves hustlers, eh? Mimi si mtu ambaye nimeajiriwa, basi sawa, ni nini hii unaweza kupea mtoto wako ambaye pia mama atachip in kidogo na mtoto asaidike. But in any case, if now they don't follow up with our summons, we now tend now to be tough, eh? Na ndio sasa utaona askari anakamata, tunapatana pale kotini, unashangaa kwa sababu gani? Because we had started it off with now trying to understand your issues, but sasa ukakuwa sasa wewe hupatikani, ama sasa ikakuwa ni serikali ifanye vile ambavyo inataka. So in that sisi ama mimi mwenyewe sitakubali mtoto ateseke, na wazazi wote wapo na wako na nguvu ya kuweza kuchunga watoto. Yes.
In a nutshell, maybe you can explain to our viewers the rights of a child. The most zile zinahitajika sana ni nini mtoto anafaa kupewa na mzazi wake ndio at least akae vizuri, the basic needs maybe do that.
Kwa ile vitu ambayo huwa tunaangazia, the five basic needs za mtoto, hiyo ni chakula, ni mavazi, pahali pa kulala, kama ni masomo na hospitali. We usually say once a child now gets these, at least to some point ataweza sasa kufanya nini? Kuweza kusurvive. But akiweza kukosa kitu kama masomo inakuwa shida, akikosa chakula inakuwa shida. Yes, so if we now have these five responsibilities and both parties equally are now getting to handle them. Tuseme kama baba atafanya kulipa shule na hospitali, mama aangalie chakula na mavazi na pahali wanalala, at least Both ends, eh? Kila mtu amefanya pande hii na pande hii, but most of the time you meet ni one party inafanya. Either ni mama waliachana na baba, sasa yeye ndiye amekuwa akikaa na mtoto all through, or baba naye aliachwa akaachwa na mtoto na akakuwa all through yeye ndio anachunga. And I would also maybe like to bring this out loud, eh? Isikuwe ya kwamba kuna notion ile ni wamama tu ndio wanapaswa kwenda kwa children services. We are here for both genders, eh? Isikuwe ni kuna ile aspect ya wewe kama baba una feel this is a shame going to report ya kwamba bibi amekuachia mtoto or something of the sort, but kisheria you're supposed to understand you're trying also to protect yourself and also informing us of the negligence ya mama, because if anything now happens to this child, we can now place you as part and parcel of the problem. So wazee, msiogope kabisa kama mumeachiwa mtoto ama mama anatekeleza majukumu yake. We usually have cases here in confidence. Hakuna ule ambaye utasikia tuliona mzee fulani anashtaki mama ama mama anashtaki nani, no. We are here in full confidence. Cha muhimu ni ukitoka hapa umesaidika, mtoto wako ameshughulikiwa vyema. So kama ni maneno ya nyumbani, basi you can now handle it from that perspective kama mtoto amechungwa. Yes.
Kwa hivyo mtoto ni wa baba na ni wa mama, na majukumu ya mama na baba yanatoshana.
Yes. Ikuwe sawia. Hivyo ndio sheria inasema.
Aha.
Baba akifanya 50%, mama afanye 50%.
Kwa hivyo wanaume, unajua wanaume wanaogopa huku sana, sababu hao kwa wingi ndio huletwa hapa kwa sababu ya kutelekeza ama kukataa kuchukua majukumu yao ipasavyo kwa juu ya watoto yao.
I can give you a shock, eh? Na nikueleze of late ndio wamama sasa wanaripotiwa because now we are getting to an age ya kwamba mama anaweza tu tupa mtoto amwache kwa tuseme kama kwa baa ama amwache pahali na aende. So in this age and in these times of now, actually it's now more women who are being now brought here for child negligence. So isikuwe kama ni mshtuko sana, wababa wakija we handle them sawia na mama na pia watoto, because now also a child can come and report, eh? So we are open for everybody and in the best interest of these children of Tharaka Nithi County.
Sababu ya muda, tukiendelea kumalizia, kuna mwenye anatufuata hapa anasema, "May God bless all our single mothers. It is not all that easy to stand on the gap, being a mother and at the same time being a father." So tukifika hapo, ningeuliza sababu huku kwa society kuna mama wengi ambao wako na watoto ambao hawana baba. So hao ama wanafaa kufanya nini ili mtoto wao aweze kupata mahitaji ya kila siku?
Hapo naweza uliza swali, eh? Mtoto hana baba kivipi? Ni baba alimuacha ama baba hayupo?
Hao wanaitwa single mothers. Single mothers, kuna wale wako na baba na kuna wale hawana baba. Maybe inaweza kuwa baba aliaga ama inaweza kuwa baba alitoroka.
Okay, wale wa kutoroka they can approach our offices and we follow up because ni jukumu la kila mzazi kushughulikia majukumu ya mtoto, eh? And in any case, if now they are orphans and these are vulnerable households, we have that program called the CTOVC, the Cash Transfer for Orphans and Vulnerable Children. I would really request them to apply because it's in their best interests kuweza kupata hiyo usaidizi kidogo kutoka kama ni kwa serikali, ndiposa waweze kuchunga jamii zao. Lakini mimi husema namna hii, mtoto siku hizi there is a notion that it has come that mtoto ni wangu peke yangu. You're getting it? We are supposed now to go back to where mtoto alikuwa ni wa jamii. In any case, if this family is not able now to handle or to handle the needs of this child, what can we do as a community to assist? Okay, kama ni kumtafutia, kama ni kujenga nyumba, kukanyanga udongo na kumwekea nyumba, such kind of things. Because now if we now strengthen this family from the community perspective, we are able now to see this child grow with cultural identity. And maybe as we finish up, I would also like to pass a message.
Recently we had trainings to do with the care reform strategy. Care reform strategy ni ile ambaye watu kwa sasa wanasema ya kwamba tunafunga children homes, of which is very very tofauti kabisa na vile ambavyo tunafanya. What we are trying to do, tunajaribu kutransition their residential matters, ya kwamba mtoto asikuwe anakaa kwa children home, huyu mtoto arudi nyumbani kwa jamii, kwa community. And these services zile ambazo walikuwa wanapata sasa hapa kwa children home iweze kupata wale wengine zaidi, because in this notion, if like now in Tharaka Nithi we have people with a lot of maybe kids, eh? For example, one family that has around seven. So if we come and rescue one child and place this child under, we call them the CCI, the Child Charitable Institutions, tutakuwa tumesaidia mmoja tu, wale wengine sita nyumbani hakuna mtu wa kuwasaidia. Lakini if we now take this child, return this child back to the community, and whatever help this child was getting aweze kuipata sasa na kushare na the rest, tutakuwa sasa tumeweza kusaidia hiyo boma kijamii yote, lakini si kwa mtoto mmoja. So that is what now we are trying now to transition, ya kwamba hizi children's home hatufungi. Kile ambacho tunafanya, tunajaribu kurudisha watoto nyumbani waweze kupata usaidizi wao kutoka huko. Hata hawa children's home, kwa sababu tulikuwa na wao last week, ni hiyo sasa usaidizi ambao walikuwa naye wata transition sasa nyumbani, ndiposa sasa haya maboma yaweze kugrow in unison.
Nice.
Yes.
Naida anauliza deadbeat fathers watafanyiwa nini?
Au tunafuatilia tu kisheria. Yes, kama ni kumpeleka kotini, if he has a salary, there is a way the court now listens to both ends. Kama hana salary, ni nini hii atakuwa anapeana, na kama ni huyu amekataa kabisa, anachukuliwa hatia ya child neglect na anaweza fungwa according to the Children's Act number 152. Yes.
Wow. Finally, ningeomba utupatie hotuba ya ile siku ambayo tuko nayo, siku wazi pale kotini, ili wananchi wajue ni nini wana expect. And then number two, you can give advice to the parents wenye wana watch so that they can know what to do during this festive season.
Yes, thank you. This month, actually this week on the 20th, that will be on a Thursday, we have an open day hapa Chuka Law Courts, iko karibu na the DCC office. And the main part of this ni kuweza, we had, or the court had set aside this November to be a child case month, na kuweza kama ni kuharakisha zile kesi ziko pale kotini zenye zinahusiana na watoto. And this is where now you come now to learn, or you will now come to learn on that day how now the court handles such kind of cases. If it's to do with child neglect, court inasema vipi? Kama ni custody, inasema vipi? In any case, if it's a child in conflict with the law, huyu ni ambaye amepatikana akifanya makosa, anashughulikiwa vipi? Kama ni child in contact with the law, hawa ni maybe for example the child witnesses, wanaweza kukua secured vipi, wanaweza kuchungwa vipi ndio rights zao zisikuwe infringed. So maybe lastly, I would like to tell those people watching today that this is a long festive season, na hapa ndio watoto sasa watakuwa wanakaa na sisi kwa muda mwingi sana pale nyumbani. Na I would like people to understand it's the responsibility of a parent. Unajua kuna ile miezi 3 unakuanga umeambia mwalimu, pambana na huyo mtoto, kama kutakuwa na nini nijulishe. And that is where now maybe many people go wrong, eh? Huyu mtoto si wa shule ama si wa mwalimu, ni wako we mwenyewe. So in any case these children come at home, ensure ya kwamba they are in the right place, you are monitoring what they are doing. Currently there is this online cyberbullying, online stuffs zile ambazo zinaweza poteza watoto. Ensure that your child wherever ako, ya kwamba ako protected, anapata maslahi yake vyema.
Na aweze kuvuka mwaka vizuri kama hajapitia maslahi yoyote yale. Yes.
All right. Thank you very much, Bwana Moses, for your time.
Nashukuru pia for you coming and meeting us and setting time aside kusikia yale maneno ambayo huwa tunafanyia watoto.
Ah, nice.
Asante.
Tutarudi tena.
Yeah.
Kwa wananchi, this is office. Unaweza kaa kidogo hapo uone kwa ofisi. Najua tumekuwa tukiongea ukiwa umesimama, manake lighting is not very good on that side.
Yes. Yeah.
But now we can see very well working. So thank you very much. We can end it there. We meet on Thursday at Chuka Law Court.
Thank you. Thank you. Thank you.
Okay, this is MC Kalemba. Tumekuwa hapa kwa ofisi ya watoto, amejionea. Ukiletwa hapa mambo mnapanga na hakuna yule anafungwa kama hana hatia ama kama hajakubali ambaye ameelezewa. So ukiletwa hapa mnakuja mnajadiliana, mkishindwa hapa kesi inaenda kotini and then inatatuliwa pale. So tupatane Thursday pale Chuka Law Courts katika siku wazi ya Child Justice. Thank you very much. Have a very good day.